Nilikuwa ninatembea naelekea nyumbani kutoka kanisani, tumetoka kuabudu, kusifu, tumeruka, tumefurahi. Sasa niko nyumbani ninarejea, ndugu yangu, nikawa namuuliza Bwana kimoyomoyo, Bwana Yesu, sawa ninawafundisha watoto wako, sawa ninawaelekeza watoto wako, lakini kama kuna sehemu bado ambapo ninapaswa kurekebisha, hebu nielekeze, nieleweshe. Ndugu yangu, wakati ninatoka ninatembea, nipo hapo nasema tu na Bwana, ninajiimbia imbia huku tayari nishatoa hiyo sala, Bwana hebu nikumbushe ama nielekeze ama nifahamishe wapi ninapopaswa kutengeneza. Ninapiga hatua katika mawazo yangu, nikakumbuka kitu nilichokitamka kwa mdomo wangu mwenyewe. Nina rafiki yangu kipenzi nilikuwa ninaishi naye, akaoa. Sasa alipooa nikasemaje, ndugu yangu, yaani nishindwe hata kukuletea zawadi, umeingia katika ndoa ndugu yangu? Hapana, lazima nitakuletea nini? Zawadi. Nikasahau. Ndugu yangu alioa muda mrefu sana, lakini nilisahau ndugu yangu. Bwana Yesu akanikumbusha lile jambo, kunielewesha kwa ahadi niliyoitoa, kwa ahadi niliyoitamka, kwa ahadi ambayo nimeisema, nikishindwa kuitimiza ninajifunga mimi mwenyewe kwa maneno yangu. Mara ngapi ndugu yangu umekuwa ukimwambia mtu, usijali nitakupigia, don't worry I will call you later. Ndugu yangu usijali nitakuja tu. Mimi nitachangia, nitatoa mchele, mimi nitatoa mafuta, mimi nitanunua viti vitano, mimi nitachangia hela ya umeme, mimi nitafanya hiki, nitafanya kile. Mara ngapi umekuwa ukitoa hizo ahadi? Mara ngapi umekuwa ukiwaambia watu nitakupigia na haujawapigia? Mara ngapi umekuwa ukiwaambia watu ya kwamba nitakuja na haujaenda? Mara ngapi umekuwa ukiwaambia watu ya kwamba utajihusisha kitu fulani utakitenda na haukutenda? Biblia inatuambia kwa maneno yetu, mimi hapa na wewe tutahukumiwa kwa maneno. Sikiliza nikuelekeze. Mimi na wewe kupitia maandiko haya yatatufanya mimi na wewe tutashindwa kuingia mbinguni kwa sababu tu ya ahadi. Just because of a promise, just because of words, kitatusababisha mimi na wewe tusiingie mbinguni. Tukasome Biblia sasa tuweze kuelewa hapa. Katika kitabu kinachoitwa Mathayo, Mathayo sura ile ya 12, nitaanza mstari huo kwanza. Mathayo 12 mstari wa 36 mpaka 37. Nayo Biblia inasema maneno haya: basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Naomba nirudie hilo andiko tena. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Na hilo ndilo neno la Bwana. Let me put it like this, probably you will understand me. Labda Kiswahili nikikuelekeza kwako naelewa kwa kiasi. Nizungumze kwa lugha hii ili kuweza kukuelekeza ni kitu gani ninachokizungumzia. I'm saying this. I am saying that if you have been putting promises, if you have been telling somebody you are going to call them, you are going to reach out to them, you are going to get to where they want you to be, you promise people that you're going to buy this, you're going to give them this, and you're going to do this, and you're going to do that. If you haven't fulfilled that promise, if you haven't fulfilled what you just said, the words that you just spoke are the very things that are going to make you not be able to enter the kingdom of heaven. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuna vitabu vinavyoandikwa mbinguni kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20 ukisoma mstari wa 11 mpaka 15 utapata uelewa ya kwamba kuna vitabu mbinguni, kuna vitabu mbinguni vinaandika matendo yetu na kila kitu chetu. Elewa, kila neno utakalolisema litaweza kutumika kama sehemu ya kukuhukumu.
Kwa hiyo ndugu yangu, umekuwa ukitoa ahadi, umekuwa ukizungumza hiki, umekuwa ukisema kile, na umekuwa ukishindwa kutimiza. Nataka nikwambie, be very careful. Kuanzia sasa, kuwa makini na kinywa chako. Nikuelekeze sasa, kama umewapa watu ahadi na una uwezo wa kutimiza hizo ahadi, ninakwambia timiza. Nitakupatia kitu fulani, nitakununulia kitu fulani, nitafanya hiki na kile. Kama una uwezo wa kutimiza, timiza, kwa sababu hivyo vitu vimeandikwa. Lakini kuna vile vitu vingine ambavyo kwa sasa vinaweza kuwa ni vigumu kwako kuvitimiza. Labda ulimwahidi mtu utamnunulia gari, huna uwezo huo, huna fedha hiyo sasa. Mfano, kama una uwezo unamwambia tu huyo ndugu mpendwa, unamwelekeza, ndugu yangu, ninajua nishai kukwambia nitakununulia gari, lakini ndugu yangu mambo yangu yameyumba, naomba unisamehe sana ndugu yangu, naomba unisamehe. Akikwambia hamna shida, hiyo imeisha. Kama umetoa ahadi unayoweza kuitimiza, timiza. Na ndugu yangu mpendwa akanipigia simu akaniambia yuko South Africa. Akaniambia, mtumishi, nilimwambia mtumishi mwingine ya kwamba nitamnunulia simu, lakini mambo yangu yameyumba, sipo vizuri sasa hivi. Nikamwambia hivi, kwa hiyo ahadi uliyoitamka kwa mdomo wako ukishindwa kuitimiza, mtafute, mtafute uliyemwahidi, mwambie ndugu yangu, kweli nilitoa ahadi hii lakini nimeshindwa kuitimiza, sipo vizuri. Ama unaweza kumwambiaje, nikibarikiwa nitakupatia, lakini kama sehemu ya kutangua ile ahadi, kama sehemu ya kutangua ile ahadi, mtafute yule uliyomwahidi. Ulimwambia nitakuja, kwa kuwa umeshindwa kwenda, mpigie simu, mpe taarifa kwamba huna uwezo tena wa kufanya, wa kufika. Ulimwambia utampigia, umekumbuka, mpigie tena, ndugu yangu, najua nilikwambia nitakupigia, nisamehe tu, nimeshindwa kwa sababu kwa hiki hiki na kile. Ulitamka vitu kanisani ukasemaje, mimi kanisani nitaleta hiki, nitafanya kile. Umeshindwa, toa taarifa. Kwa ajili gani? Biblia inatuambia shetani ni mshitaki. Shetani ni mshitaki wetu anayetushitaki usiku na mchana. Umetoa ahadi na ukishindwa kuitimiza, shetani atasimama siku ile. My sister, my brother, the devil will stand before God and say, my Lord God, creator of the heavens and the earth, you said that you are not a God of liars. Your child has promised somebody he or she will buy this and do this and do that and that. But your child did not fulfill what she or he had said. Yani shetani atasimama atasema, Bwana, wewe ni Mungu ambaye si wa waongo. Huyu mwanao alitoa ahadi atafanya 1, 2, 3, lakini mwanao hajatimiza. Kwa mimi nakusihi, kwa vile ambavyo unaweza kutimiza, timiza. Kwa vile ambavyo huna uwezo wa kutimiza na una uwezo wa kuwafikia watu, kuwaelekeza ama kuwaelewesha, waeleweshe. Lakini kwa vile ambavyo viko nje ya uwezo wako, piga magoti, mwambie Yesu Kristo, nisamehe, nimetenda dhambi, nimeenenda kinyume na mapenzi yako, nimetamka maneno ambayo sikupaswa kuweza kuyatamka. Kuna vitu vingine huwezi ukamfuata mwanadamu mwenzako. Kwa kile unachopaswa kumfuata mwanadamu mwenzako, mfuate. Kwa kile ambacho huna uwezo, basi mfuate Mungu, piga magoti, mwambie Kristo, ninaomba unisamehe. Ndugu yangu, tupo katika nyakati za mwisho, na hivi vitu Bwana yetu Yesu Kristo anajaribu kutufumbua macho yetu na uelewa wetu, lengo tusije tukashindwa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Nikusii katika Yesu Kristo, kama hujaokoka, kama haujampa maisha yako Yesu Kristo, ninakusii kwa upendo wa Mungu aliye hai, mpokee Yesu Kristo kabla hujachelewa. Kama hujamkiri, hujampokea maishani mwako Yesu Kristo, tubu, mpokee Yesu Kristo. Namba 2, kitu cha muhimu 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 muhimu. Biblia inasema Yesu Kristo akasema na wanafunzi wake, enendeni mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sikiliza nikuelekeze, sikiliza vizuri. Katika Biblia yako hakuna mtu hata mmoja aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote kwenye Biblia uthibitisho unaonyesha watu walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, uliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu haukubatizwa vile Biblia inavyokutaka ukapate kubatizwa. Unaweza ukawa unachanganyikiwa sasa, unazungumza nini mtumishi? Mambo gani? Sikiliza. Yesu Kristo aliposema mkabatizwe kwa jina la Baba, Alimaanisha kwamba baba sio jina, jina la mwana, mwana sio jina. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tunatoa jina, lakini uhalisia ni utendaji wa kazi wa Mungu, ama tuseme Yesu Kristo ndani yetu, mimi pamoja na wewe. Iko hivi, wewe una baba yako, wewe una baba yako ambaye wewe unamuita baba yako baba, babu yako babu yako, baba yako anamuita mwanangu, si ndio? Lakini ingawa wewe unamuita baba, baba ana jina lake. Ingawa babu anamuita mwanangu, babu alimpatia baba yako jina lake. Sasa Yesu akasema, enendeni mkapate kubatiza kwa jina, sio kwa vyeo, sio kwa cheo. Alisema kwa jina. Ukisoma nenda kathibitishe Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Nenda kathibitishe kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, utasoma ile mistari ya mwisho, kama sijakosea ni 46 na 47, na kitabu cha mwisho cha uthibitisho ya kwamba watu walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ninakusihi katika upendo wa Mungu, nenda ukabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi katika upendo wa Mungu. Unaweza ukadharau, kama una uwezo wa kupiga magoti, unaamini Mungu anakujibu, piga magoti, muulize Bwana, je, hichi kitu ni sahihi ama si sahihi? Nina uhakika Bwana atakuthibitishia. Amen. Na kama ndugu yangu unatamani kupata mahali pa kuabudu, upo Morogoro ama uko mkoani Dar es Salaam, ninakusihi unaweza ukanitafuta kwa kupitia namba hizi za simu. Kama uko tayari kumpokea Yesu Kristo, unatamani kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, unatamani kupata mahali sahihi pa kuabudu, namba hizi za simu utanipata mimi Allen Wallace. Kama upo nje ya nchi ya Tanzania, utaiweka hiyo jumlisha 255. Lakini kama upo ndani ya Tanzania, huna haja ya kuweka hiyo jumlisha 255. Na namba ya kunipata ni 07 10 67 91 04. Narudia tena, namba ya simu ya kunipata mimi Allen Wallace ni 07 10 67 91 04. Ndugu yangu, tupo katika nyakati za mwisho. Tubu dhambi zako, mkiri Yesu Kristo, kabatizwe katika jina la Yesu Kristo na nenda mahali pasahihi pa kuabudu, usije ukashindwa kuingia mbinguni. Mungu aliye hai atukutanishe mahala pale panapoitwa mbinguni. Amen.